Naam, habari ya leo ndugu mtazamaji wa chaneli hii, ni kukaribishe tena kwa mara nyingine, ambaye pia ni mgeni ni kukaribishe sana, subscribe ili uendelee kupata mafunzo ya audio production. Naam, leo tutakwenda kuongelea EQ3 kutoka kampuni ya FabFilter ambayo tunaitumia maproducers wengi, na hii inatusaidia kufanya dynamics range zetu kuwa sawa au kuzifanya msawazo vizuri ukiachana na compressor. Kwa hiyo tutakwenda kuiona kiundani zaidi jinsi ya kuitumia ili ukapata matokeo vizuri. Kwa hiyo twende tuangalie moja kwa moja hapa. Ya tafungua FL, mimi natumia FL sana mara nyingi kurekodi, japo hapa sina kitu chochote cha mfano. Hebu ngoja nikirekodi mara moja ili tuone tunatumiaje hiyo FabFilter EQ3. Sawa. Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy, unizingire unizingire, mimi ni mkosefu tu, ninaomba toba, ninaomba toba kwako, ninaomba toba Baba unisamehe. Ya, kitu kama hicho, labda tutumie hii kwa mfano. Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy, unizingire unizingire, mimi ni mkosefu tu, ninaomba toba, ninaomba toba kwako, ninaomba toba Baba unisamehe. Sasa kwenye FL hii inakuwa kila track unaweza ukafanya tu ni group. Hii haina options kama software nyingine zinakuwa zinakudedicate kwamba kuna FX na groups zile, lakini hii unaweza ukafanya group mahali popote kwenye insert yoyote. Kwa mfano unaweza ukaja hapa ukadoku hii ikawa ni group lako, unaona inakuwa inasimama hapa. Kwa hiyo nitafanya labda tuiruti hii, sawa. Nitairuti hii hapa kwenye hili, tuseme sasa ndo group letu. Nitakuja labda kwenye insert hiyo hapo, alafu nitakuja kutafuta hiyo FabFilter EQ3, taandika Fab, sawa. Ukishaandika hivyo Fab itakuletea hapa Pro EQ3, sawa. Nita double click, itakuja EQ kama hii tunaifahamu wengi, lakini ni vipi tunaweza kuitumia kiusahihi? Hii unaweza ukakata low, kuondoa hizi room za huku nyuma ambazo zinakuwa ni sub, maana kwenye sound yetu wakati wa kurekodi hatuhitaji hiyo base iwe kubwa sana. Kwa hiyo utakata namna hiyo. Kukata kwake unafanyaje? Labda tufanye hapa iwe default, sawa. Iko hivyo. Utakuja uta double click hapa nyuma hapa, utaona inakupa hichi ki icon cha mduara. Uta double click hivyo. Kama unataka kukata zaidi slot hizo hapo, utakuja kwenye slope hapa, una right click hapa, unakuja kwenye labda unataka kukata kwenye kiwango cha dB 90, utaikata hivyo, sawa. Ukishakata hivyo, utakuja paka kwenye kiwango, labda kiwango ambacho ni kizuri huwaga tunakata kuanzia 100, hiyo base yetu, na hapa katikati inakuwa ni midi na huku mwisho inakuwa ni high huku, sawa. Kwa hiyo cha kufanya hapa kwenye FabFilter yetu, tutaplay kwanza sauti yetu tuone hizo frequency ambazo zinalia vibaya, zinakuwa ni madness tuseme. Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy, unizingire unizingire, mimi ni mkosefu tu, ninaomba toba. Na hisi unaona ambapo zinatokea zile sauti za makopo tuseme ni madness, zinakuwa zinalia vibaya. Kwa hiyo Unatakiwa kukata humu. Unaona?
Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy.
Haya, ili ifanye kazi vizuri, utakuja hapa, utakibonyeza hichi hapa, alafu utakuja hapa chini utaona kiikoni fulani hivi, utachagua hapa kwenye make dynamic, sawa.
Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy, unizingire, unizingire, mimi ni mkosefu tu.
Unaona pale inakuwa inakata hizo kwenye hizo sehemu ambazo inakuwa na yenyewe ina respond kwamba inazirudisha chini zisiwe zinapanda juu. Kwa hiyo inakuwa ina sound vizuri.
Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy, unizingire, unizingire, mimi ni mkosefu tu, ninaomba toba, ninaomba toba kwako, ninaomba toba, Baba unisamehe.
Kwa hiyo dynamics range zetu za vocal zinakuwa ni hapo, unaangalia mazingira ambayo ni mabaya ambayo yanakuletea sound mbaya ambayo italia kama kwenye kopo fulani. Kwa hiyo unakuwa una tembeza hichi kimkevu chako ambacho unakuwa umekata.
Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy, unizingire, unizingire, mimi ni mkosefu tu.
Kwa hiyo ukirudisha hapa, ukiwa umeshakata hiyo make dynamic, inakuwa inabonyeza ile sehemu inairudisha chini, inakuwa haisaundi kwenda juu. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivi, tofauti na hii hapa ukiitumia, yani tuseme tufanye default hivi alafu tukakata tena huku, tofauti na ukitumia EQ yako hivi,
Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy, unizingire, unizingire, mimi ni mkosefu.
yani ukawa umekata tu hivi bila kutengeneza hizo curve zako zikawa zinashushwa chini na hiyo dynamic range ambayo inakuwa ina range hiyo sauti yako vizuri. Kwa hiyo itakuwa imeifanya clear vizuri, tofauti na hii ambayo unakuwa unatumia namna hii, inakuwa hairespond kitu chochote kwenye vocal yako. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia hii kufanya kwa usahihi vocal yako ikawa nzuri.
Sitasema sorry daddy.
Kwa hiyo njia sahihi ya kutumia hii EQ ni kufanya hivyo, ukameki dynamic zikawa zina bonyezwa na hiyo make dynamic, sawa. Baada ya kukata mazingira yako ambayo ni mabaya kwenye hiyo EQ.
Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy, unizingire, unizingire.
Hapa nita scroll hii ringi. Baada hapo nitakuja nitabonyeza hapa. Hata licha ya kubonyeza tu inakuwa imeshaonekana. Kuna icon ya kwanza, kuna icon ya pili hapa ambayo inakuwa inakata hizo curve, zinakuwa zinasawazishwa. Kwa hiyo utakuja utasema make dynamic.
Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy.
Kwa hiyo utakata namna hiyo, dynamics zako zinakaa vizuri.
Sitasema sorry daddy, uwepo wako uwe nami daddy.
Kwa hiyo hii ndio njia sahihi ya kutumia EQ hii ya FabFilter. Zipo EQ nyingi tu, kwa hiyo ni pendekezo lako utatumia ipi. Zipo EQ nyingine ambazo zinakuja na doo husika, kuna nyingine ya tofauti tofauti tofauti, kwa mfano T-Rax, tuseme Wave Bundle, kuna Slate zile digital. Kwa hiyo unaweza ukatumia EQ mbalimbali na ukapata matokeo mazuri ya vocal yako ikasawazishwa namna hiyo. Hivi ndivyo tunavyotumia hiyo EQ yetu ya Pro EQ3 kutoka kampuni ya FabFilter. Nikushukuru kwa kutazama, nikushukuru kwa kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea humu kwenye channel hii. Bonyeza tu alama ya kengele ili kupata mwendelezo wa mafunzo yanayokuja. Tutajifunza vitu vingi zaidi. Usinichoke nami nisikuchoke. Kwa hiyo pamoja sana, siku njema Nikutakie majukumu mema.